Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Alhabib Mus'ab Podcast, karibu sana katika podcast ya wiki hii. Ijumaa hii bwana, na furaha ni kwamba ni Ijumaa ya kwanza katika mwaka wa Kiislamu mpya, mwaka 1445 Hijiria, na hivyo nikaona ni vyema kabisa nikakupa mkasa mwingine kutoka katika falme zile zile za Kiarabu, lakini safari hii inatoka nchini Saudi Arabia. Ni ya kusisimua kidogo, lakini na mazingatio makubwa sana ndani yake. Kumbuka uko nami Mus'ab Senior, na nikuombe jambo moja adhim, ni kwamba usubscribe channel yetu ya YouTube, lakini vile vile usisahau kusambaza link na wengine wakapata fursa ya kusikiliza, pengine wakapata angalau shifaa ila Mwenyezi Mungu, ponyo wa nafsi zao kulingana na pale ambapo wamepotea ama pale ambapo wameanguka. Mkasa siku hii ya leo ni kuhusiana na kijana mmoja ambaye yeye alikuwa akichukia sana swala la kuoa. Yaani ukitaka uwe adui yake, gusia swala la kuoa. Ilikuwaje? Naomba unitege sikio. Huyu kijana alikuwa na ndugu zake wanne na yeye anakuwa ni ndugu wa tano katika familia yao. Lakini umri wake wote katika maisha alikuwa hapendi kabisa swala la kuoa, na ilitokea tu ghafla. Ndugu zake wakawa hawaelewi chanzo ni nini, hawajui hiyo tabia imetoka wapi ama hayo maamuzi yametoka wapi, hawajui. Lakini ndugu wanne wote mpaka wakaoa, wakawa na familia zao, yeye yaani habari hizo hataki kabisa kusikia. Siku kadhaa baada ya kuwa washamzoea hivi ndugu zake kwamba huyu bwana ukitaka kugombana naye gusia swala la ndoa. Baada ya wiki kadhaa akaja akapataga mwaliko, kaalikwa kwenye moja ya harusi za marafiki zake, naye akaona bwana si mbaya nikahudhuria. Kuhudhuria tu kwake ilikuwa ni swala jepesi kabisa, yaani 100% anakuja kwa moyo mkunjufu, lakini ukimgusia bwana wewe vipi, hapa mtagombana. Wakati akiwa njiani anaelekea kwenye sherehe ambayo kaalikwa, akasikia kelele za mwanamke. Ilikuwa ni usiku, kwa sababu nchi za Kiislamu ama nchi ambazo zinaongozwa kwa sheria na kanuni za Uislamu huwa wanawake na wanaume kwenye sherehe huwa hawachanganyiki. Sasa kwa Saudi Arabia kwenye sherehe hii wakaamua wanaume wao wakasherehekee jangwani huko mbali nje ya mji, tofauti na wanawake. Kwa hiyo kila mmoja akawa anakuja kwa usafiri wake, isipokuwa tu muda ndio umezingatia kwamba muda fulani inabidi tuwe hapa. Basi yeye akawa yuko njiani majira ya usiku akiwa anaelekea huko ambapo kaalikwa. Akiwa njiani akawa anasikia kelele, mwanamke anapiga kelele sana, lakini ile sauti yake namna ambavyo inavyotoka na namna ambavyo anavyoisikia inaonyesha kwamba huyu mwanamke yupo katika hatari na anahitaji msaada wa haraka. Na si hivyo tu, ikawa sio kelele tu, bali kelele ambayo imeambatana maneno yanasema, tafadhali, tafadhali naomba unisaidie, naomba usiniache, tafadhali naomba unisaidie. Lakini huyu bwana kila alipokuwa akijaribu kuchungulia nje, huyu mwanamke yuko wapi nikamsaidie, alikuwa akikutanisha macho kwa macho na mbwa mwitu. Akawa anashangaa, mbona sielewi, nasikia sauti ya mwanamke lakini nikichungulia nje naona mbwa mwitu. Akaona ngoja nipotezee, akaendelea na safari yake. Akitembea mita kadhaa anasikia kelele tena, yaani sauti tena anapiga kelele, nisaidie. Lakini kila akichungulia nje anamuona yule yule mbwa mwitu. Ikatokea mara ya tatu na mara ya nne, akaona isiwe tabu, akapotezea tu, akaenda zake moja kwa moja mpaka kwenye shughuli alipoalikwa. Alipofika sasa bwana yule akawa amekaa na marafiki zake, akafanya kufanya mpaka shughuli alhamdulillah ikawa imeisha. Sasa baada ya siku kadhaa kukatika tangu baada ya tukio lilitokee kwa huyu kijana, akaamua aoe. Hapo stori ikabadilika tena sasa katika maisha yake. Ndugu zake wakashangaa, huyu ndugu yetu alikuwa hataki kusikia kabisa swala la kuoa, na ukitaka kukorofishana naye wewe gusia swala la yeye kuoa, yaani mtagombana. Leo hii katufuata anasema anataka kuoa. Hapa kuna jambo, yaani hapa kuna kitu, sio tu kwa wepesi wepesi namna hii. Hili jambo la kujiuliza mtu anapobadilisha maamuzi yake huwa lina faida sana, lakini pia wakati mwingine huwa linakuwa lina hasara, kwa sababu unakuwa una mazoea, unakuwa una dhana ambayo kwamba huyu mtu hawezi kubadilika. Na hichi ndio kitu ambacho katika Uislamu Tumekanywa sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Epuka dhana na usiishi kwa mazoea, kwa sababu ukiishi kwa mazoea wewe utakuwa ni mtu akudhania tu kwamba bwana huyu mara zote huwa yuko hivi. Siku akibadilika utaona wa ajabu, utahisi huyu hapana, kuna mtu hapana. Binadamu hatupo static. Kizungu anasema hatupo kwa yani hatujasimama tu, tumenyoka tu kwamba sisi tuko hivi basi ni hapana, sisi tuko dynamic. Dynamic maana yake tunabadilika badilika. Na hivyo ndivyo ambavyo maisha yalivyo. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi anaelezea kabisa kwamba kuna mtu atafanya amali njema akiwa kabakisha muda mchache kuelekea kwenye umauti, ghafla anabadilika na kuwa tena anafanya maovu, na yuko yule anafanya maovu dakika chache kuelekea kwenye umauti wake, ghafla tu akabadilika akawa ni mwema. Kwa hiyo sisi tuko dynamic, hatuko static. Mawazo hayo sio mabaya, wakaamua wafuatilie. Mwisho wa siku bwana yule kijana akaenda zake kwa shekhe, shekhe, mimi nataka kuoa, lakini akawa anataka kutafiti, kuna hali nilikuwa nayo lakini mbona ghafla imebadilika? Na hii ni vizuri kwa mtu yote ambaye anapenda mabadiliko katika maisha yake. Kitu kinapokuwa kimebadilika, jaribu kujitathmini, kwa nini kimebadilika. Hii itakusaidia. Na hapa ndipo ambapo stori yetu hasa imelenga. Huyu shekhe baada ya kumsikiliza huyu kijana, baada ya kumalizia mkasa wake wote katika maisha yake kwamba alikuwa hapendi ndoa, likatokea lile tukio wakati anaenda kwenye mwaliko aliokuwa kaalikwa, lakini baada ya hapo sasa kaja na maamuzi ya kuoa. Akamuuliza shekhe, mbona sielewi? Shekhe akatabasamu, akacheka sana. Akamuelezea kijana kwamba wewe ulikuwa umeshikamana na jini ambaye alikuwa anakupenda, alikuwa na hisia na wewe za kimapenzi. Kwa huku Bongo ama huku Tanzania tunaweza tukasema ni jini mahaba. Lakini yule shekhe hakueleza kama ni jini mahaba, ila alimuelezea ni jini ambaye alikuwa kajigusanisha, kajiweka karibu na yule kijana kimapenzi. Basi kwa hivyo wakati tukio linatokea la mbwa mwitu na kelele, ni kwamba huyu jini alikuwa kavamiwa na mbwa mwitu. Kwa hiyo akawa anapiga kelele akihitaji msaada wa huyu kijana. Na akamwambia shukuru Mungu kwa sababu mbwa mwitu amekusaidia, amemuua huyo jini. Na akamwambia elimu nyingine ya ziada, mbwa mwitu ndio viumbe pekee ambao wanaweza kuwaua majini, na ndio maana majini mahala ambapo mbwa mwitu wapo huwa hawakai. Kwa hivyo almanusra ya huyu kijana ni kwamba alipita katika eneo ambalo mbwa mwitu yupo. Maanake kama ingekuwa sio hivyo, basi asingebadilika na kuhitaji kuoa na kuhitaji stara na kuhitaji utulivu wa nafsi. Stori inasisimua, lakini ndio ambavyo ilitokea, na ni stori ya kweli kabisa ambayo ilisimuliwa. Ikiwa kuna mambo kama haya yanatokea, basi jua tu kwamba kuna mahala ambapo panateleza. Tumeteleza binadamu, tumeacha kipengele fulani katika maisha. Na nikusihi hapa mwisho wa podcast kabisa, msikilizaji wa Alhabib Mus'ab, kumbuka kufanya adhkari katika kila hatua ya maisha yako. Ukiwa unatoka ndani, fanya adhkari. Ukiwa unarudi ndani, fanya adhkari. Zipo nyiradi za kurudi nyumbani. Ukiwa umerudi nyumbani usome nini, kwa sababu tunakopita kote kwa kuna mengi mno yapo. Sasa ili yabaki nje asiingie ndani na kuleta tafrani ndani, basi inapaswa kuna adhkari unaisoma, kuna dua unasoma pale unaingia ndani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mrehemu, hakuacha kitu. Na mimi mpaka hapo bwana nakuwa nimefika tama. Simulizi yangu ilikuwa fupi tu namna hiyo, ile yenye mazingatio makubwa sana kwa yeyote mwenye kutafakari. Na ulikuwa nami Mus'ab Senior, na hii ni Alhabib Mus'ab. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.